Mahakama ya wilaya ya Dodoma leo ilitarajiwa kutoa uamuzi wa maombi ya wakili Peter Madeleka ya kukamatwa na kuwekwa rumande Fatuma Kigondo maarufu Afande, mshtakiwa katika kesi ya kuwatuma vijana kumbaka na kumlawiti binti mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam. Shauri hilo halikufikiwa mwafaka baada ya mshtakiwa Fatuma pamoja na wakili wake kutofika mahakamani. Hata hivyo, hakimu Nyamburi Tungaraja amesema mahakama hiyo haina uwezo wa kutoa amri ya kukamatwa kwa Afande. Kutokana na maamuzi hayo, wakili Madeleka ameeleza kukusudia kupeleka kesi hiyo katika Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma kutokana na mwenendo wa shauri hilo. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka hapo kesho Oktoba 16, 2024. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Dodoma.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma ilipanga kutoa uamuzi mdogo katika shauri la malalamiko ya jinai kati ya Paul Kisabo na Fatuma Kigondo. Uamuzi huo mdogo ambao ulitakiwa kutolewa leo ulitokana na hoja mbili za kisheria ambazo ziliibuliwa na Paul Kisabo mahakamani siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Hoja hizo zilikuwa ni kama ifuatavyo. Hoja ya kwanza ilikuwa inataka mahakama itoe amri ya kumkamata Fatuma Kigondo kwa kudharau mahakama baada ya kuwa ameshindwa kufika mahakamani kama ambavyo ilikuwa imetolewa amri tarehe 23 Agosti mwaka 2024. Lakini amri ya pili ambayo tuliitaka mahakama ya itoe ni kuhusu kumnyima dhamana Fatuma Kigondo kwa sababu ya usalama wake. Na tulisisitiza kwamba panapokuwa na mashauri ya aina hii yanayohusu ubakaji na ulawiti, mahakama imekuwa ikitoa amri ya kuwanyima dhamana watu wanaoshtakiwa kwa sababu ya usalama wao. Na mtakumbuka mahakama hii hii ya Hakimu Mkazi Dodoma kwenye kesi iliyokuwa inamkabili Kombo na Nyundo na wenzake, iliwanyima kina Nyundo dhamana, wakakaa magereza Isanga mpaka kesi yao iliposikilizwa na kutolewa hukumu. Kwa hiyo na sisi tulitaka mahakama ione kwamba kuna haja ya kufanya hivyo kwa Fatuma Kigondo kwa sababu ya usalama wake. Sasa tumekuja hapa leo, kuna mambo kadhaa yamejitokeza ambao kwa kweli ni lazima tuyazungumze hadharani, kwa sababu mahakama hii ni chombo cha wananchi kwa ajili ya kutoa haki. Na mahakama sio chombo cha kupendelea mtu yeyote kwa kuangalia sura yake, cheo, rangi ama hali ya kiuchumi. Kesi ilipangwa ianze saa 4 mbele ya Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Upande wa mlalamikaji kwa maana ya Paul Kisabo ulikuwa tayari yuko mahakamani muda huo wa saa 4 ukiwakilishwa na mimi wakili Peter Madeleka. Lakini upande wa mshtakiwa kwa maana ya Fatuma Kigondo haukuwepo mahakamani kwa maana ya Fatuma Kigondo mwenyewe wala wakili wake.